Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na mabunge mengine barani Afrika linaendelea kutoa hamasa kwa wanawake kushiriki katika chaguzi kwa kutoa elimu ili kuendeleza mchakato wa kupata uwakilishi mpana wa wanawake katika vyombo vya maamuzi. Spika wa Bunge JOB Ndugai amesema hayo wakati akizungumza na wanahabari mjini Dodoma wakati akitoa taarifa kuhusu chama cha wabunge wanawake na mabunge ya Jumuiya ya Madola kanda ya Afrika kuandaa semina ya kuwahamasisha wajumbe kuhusu masuala mbalimbali hasa kwenye eneo la uchaguzi.
Upande wa madiwani, kila halmashauri ina sio chini ya asilimia 30. Asilimia 30 ndio cut off point, inatakiwa 30 kwenda juu. Hapa bungeni tuna asilimia 36.6 ya wabunge wote ni wabunge wanawake, na kama mnavyojua lengo letu huwa tuje tufike mahali ambapo ni 50 kwa 50, lakini ile ni lengo la mbele ya safari kadri tunavyoenda, na tutafurahi sana tukifika 50 kwa 50 kwa wabunge hao kuchaguliwa moja kwa moja na wananchi kuliko njia nyingine ambazo zipo ambazo ni njia za muda tu. Kwa kweli hizi njia za kujiandaa ili kuweza kufika mahali ambapo sasa hakuna haja ya kutumia njia nyingine zaidi ya njia ile ambayo roughly mawaziri kwa sasa ni kama sikosei ni 11 katika 45 na majaji ni 19 katika 88 ni wanawake. Katika kuwa na wabunge wengi wanawake au wakilishi mkubwa wa wanawake Tanzania na sisi tumo.
Semina hiyo itafanyika kwa muda wa siku 4 jijini Arusha chini ya kauli mbiu ya kuboresha ushiriki wa wanawake katika mchakato wa uchaguzi.